Baba loved peace. Unajua mara mingi Baba makes very serious, important, fundamental, monumental decisions for the country. Lakini saa ingine is not popular. Sasa zingine watu wanalaumu wengine, oh, unaona hii maneno baba amefanya. Yule Msomali kutoka Migori ndio anahusika naye. Na mimi hata sina habari, I'm just loyal implementing what Baba has said kama fundi.
Thank you.
Lakini ikifika jioni baba ananipigia simu anasema, kijana yangu, usiwe na wasiwasi. In every flock there must be a black sheep. Sasa wewe ndio black sheep ya ODM. Wewe beba tu hii mzigo, tutasonga mbele pamoja.
Thank you. Thank you. Thank you.
So kwa hayo machache nataka kumalizia kwa kusema ya kwamba ODM party, we will hold it high, we will keep it strong.
Thank you.
ODM in 2027, it will either form the government or it will be in a coalition that forms government. But it will not be in a coalition that has been abusing Baba when he was alive. Haitakuwa hapo. Unajua, saa hii wanasema sisi ni political orphans ya Baba. Wale pia walikuwa wanatumia siasa yao ya kujijenga kwa kutusi Baba na kufanya Baba kama bogeyman. Hawa pia wamekwisha sasa. Sijui watatusi nani. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you very much.
Kuna wenzangu hapa Kimani Ichung'wah na Aaron Cheruiyot.
Asante. Wataongea.